But bringing in nonsensical history ati wembe ni ule ule, that is where things go loose because hamwezi guys.
Ni kwa hiyo ya wembe ni ule ule, hiyo kitu Kolo Collins, Collins
BOSSKHAN, wacha nikuambie, wacha nikuambie BOSSKHAN, wacha nikuambie, wacha nikuambie, haya, wacha nikuambie, wacha ni Omera Link T, nyamaza nikiongea.
Omera Kolo, sikiliza, nisikilize.
BOSSKHAN, wacha nikuambie, there is a lady married in this.
Kukuambia wembe ni ule ule ni pale ambapo kunaruka unaruka ukweli, lakini sasa hivi tuko kwenye the same page. Lazima tukukumbushe kwamba pia ulipitia maumivu na Liza alipitia maumivu. Sasa hivi tuko kwenye the same page. Wembe ni ule ule, alishapita.
I want the business to boom.
Thank you, very important. Makofi kwako. Hayo ndo maneno nataka kusikia kwako, Lundumeri. Hiyo ndo nataka kusikia kwako, sio vitu vingine ukago.
Yeah, tuende nalo.
Sasa
Because you guys double that guys, nani BOSSKHAN, this is a marital issue. Kuna in-laws. Hii sio come to dinyane, come ni kuja weekend, utanikuja utakuja Wednesday. Babe kuja sleepover. This is
Sasa leo ndo umekumbuka ni marriage. Sasa leo ndo umekumbuka kwamba kuna mambo ya in-laws. Mbona before ulivyomruka ulivyomruka before, mbona ulivyomruka hujaangalia kwamba kuna mambo ya in-laws pia?
Yeah, wewe you are taking issues back to BOSSKHAN,
Usimwa Kolo, nataka tuelewane hapa kama wanaume.
BOSSKHAN, okay, fanya hivi. Fanya hivi, kuja umuoe, kuja umuoe.
Kumanina.
Hapo, Kolo, tusiende hapo, tusiende hapo.
Kuja umuoe.
Tusiende hapo.
Hapa unajua
Tusiende hapo.
Kuja umuoe.
kanawaka tu kitu. Ni muoe nini wakati wewe ndo mume wake?
Kolo, cheki.
Kuja umuoe, labda I am not doing what you want to do.
BOSSKHAN kidogo tu. Kolo.
Come and do
Kolo.
Hapana, mi nakushauri tu, nakushauri.
what you want to do. Kuja umuoe.
Unajua Kolo, nachojaribu kufanya hapa kukuelewesha ni kwamba hakuna mkamilifu hapa. Ye, Lizi ni kweli amekukosea na wewe pia uliwahi kumkosea.
And why are you making comparison? Why are you comparing what happened and what is happening?
Ni kwa sababu Lizi hajawahi kufungulia chai, wewe ndio umefungua chai na kujiexplain.
Don't you see what is happening? What sasa BOSSKHAN, wacha nikuambie. Wacha nikuambie BOSSKHAN, wacha nikuambie.
Okay. Ehe.
Hakuna kitu inaumanga mwanaume on earth that takes a man down to earth kama bibi kufanya vitu kama hizo ama mtu kudinyiwa mwanamke. Wewe hujui.
Kama vile mwanaume anavyoenda kudinya mwanamke mwingine na cha mwanamke wake ndani.
You don't know the pain. You don't know the pain. You don't know the pain.
Wewe, wewe hapa nakubaliana na Kolo kabisa.
Wewe hujui.
BOSSKHAN,
You don't know the
TWD
sikiza hapa.
pain.
walai hapana. TWD
Sikiza BOSSKHAN.
You don't know the pain.
tutagombana wewe.
You
Hapana,
Wewe uelewi kitu
don't know the pain.
hapana, mbona mnaangalia upande mwingine?
hapa. Angoja kidogo. BOSSKHAN, ngoja.
Hapana, tuelewane hapa. Kwa nini
You don't know the
Ngoja kidogo BOSSKHAN.
issue?
pain, bro. You don't know the
Wait,
Ngoja.
pain.
kwa nini hii issue inataka kuonyesha kwamba mwanamume ndo anaumia zaidi akichitiwa, lakini mwanaume ndo akienda kuchiti nje mwanamke haumii?
You don't know the pain. Hey. You don't know the pain.
Hao?
Sikiza, mimi sikwambii kutetea huyu jamaa.
Hapana.
Sinasema nakwambia kiwanaume. Sikiza kidogo mkubwa.
The same subi, the same mwanaume anavyohisi kwamba anaumia akichitiwa huko nje, the same mwanamke pia anaumia hivyo hivyo.
Nakuomba tu. Okay, yeah. Let me tell you.
Wembe ni ule ule, wembe kisu
Sawa sawa.
Ai.
ni kile kile.
Sawa sawa.
We unajua demu anaweza dinywa na wanaume watano kwa siku na hawezi sema.
Sawa sawa. Yes.
Hata mwanaume anaweza kudinya wanawake sita bila kusema.
Sikiza hapa. Kolo, fanya hivi eh.
Tusiangukie no, tuambizane ukweli bwana. Sisi ni wanaume, tuambizane ukweli. Kusema
Sikatai,
Tuache
kweli mzazi wa Mungu bwana.
sikatai.
kudanganya kuplease mademu. Kama tunataka
Hapana, si
Sikatai.
kuambiana ukweli, tuache kudanganyana kuplease mademu in the
please mtu hapa. Si please, mi si
Sikatai.
comment section.
please mtu na please nani hapa?
BOSSKHAN. You are pleasing these women and you are lying.
No, me, I'm not pleasing anyone. Bwana, I only please God, bwana.
Hapana.
Me, I only please God. I will pleasing who?
TWD, kama wewe una uwezo wa kuumiza demu wako amekucheat, the same mwanamke pia anaumia umemcheat.
Pleasing who? Me, I only please God. Pleasing who?
Wembe ni ule ule, maumivu ni yale yale, hakuna ambaye anaumia zaidi kuliko mwenzake bwana.
Wacha nikwambie. Hapana, wanaume maumivu ni yale, sikatai, lakini wanaume tuko na kitu fulani inaitwa ego bro. Hiyo ndio unaruka.
Si ndio hii?
Hiyo ego ndio inasumbua Kolo, elewa.
Naelewa iko hata mimi.
Self
Ehe,
Machungu ni ile ile.
esteem inasukanga to zero, to zero, to zero.
Machungu ni ile ile.
hauwezi kuwa chochote Kolo.
Kusema ukweli, hakuna demu anafurahia kuchitiwa.
Huyu hawezi elewa, huyu hawezi elewa.
Hiyo nani ukweli. But the ego
Hakuna demu anakubali
Hawezi elewa.
in a man.
kuchitiwa bwana.
Hawezi elewa msee, hawezi elewa.
Hapana. Mi bwana, mi kwenye ile hapa tumeshamaliza mwafaka vizuri.
Ukitaka mwanaume akuue na kunikuulize, let me ask you, wanaume tuna cheat.
Kolo.
Wanaume tuna cheat.
Yani bosi.
Mbona wanaume wanaua wanawake hapa nje? Kitu kidogo nasikia mtu ame because the
Bosi.
Ni kwa sababu ya hiyo ego ndo nakujibu sasa vizuri.
Bosi.
Hiyo ego.
Umeniuliza eti mbona wanaume wanaua wanawake huko nje? Ni kwa sababu sisi tunajiona tuko nasi, sisi wanaume tunajiangalia sisi ndo wenyewe, tunashindwa kuangalia maumivu wanawake wanapitia na kujiona sisi ni bora kuliko wao.
Exactly. Hiyo ndio kitu Kolo ana go through, address that.
Hiyo ndo tatizo,
Wacha nikuambie, wacha upatikane na bibi ya mtu.
hiyo ndo tatizo.
Mbona ukipatikana na bibi ya mtu mwanaume ndiye huwa anauliwa?
Kolo.
Mbona mwanamke
Kolo.
Ni kwa sababu mwanaume yeye anahisi ndo anaumia zaidi.
auliwa? Because the man feels the pain.
Sikiliza Kolo, narudia tena,
The pain in a man's eye, you cannot imagine. You cannot imagine.
narudia tena. Kwa umeniuliza swali, kwa nini wanawake wengi wanauliwa kwenye mapenzi? Ni kwa sababu wanaume wengi wanajiona ni kiburi, wao ndio wana maumivu zaidi, hawajiangalii kwamba maumivu yale ambayo wanaletea kwa wanawake, pia wanawake pia wanaumia kama wao, tena wanaumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano,
Sikatai. Sasa BOSSKHAN, sasa nikuulize. Wacha nikuulize kwanza.
Wewe, kitu yenye ilipita 2024, you are carrying it forward to justify a mistake in 2025.
Uliza. Hey.
How? How?
Nakwambia kama bado unaishi duniani na bado unapumua, chai maneno atarudi. Hakuna mambo kuzeeka hapa, tuko kwa internet. Hakuna cha 2024 na 2025. Wembe ni ule ule. Kama uliwahi kukosea naye amekosea, maisha yanaendelea.
Sasa wacha nikuambie, hiyo wembe pande moja imevunjika already. Thank you.
Hakuna cha kuvunjika.
Usiende hivyo. Collo, thing ni hivi ya.
Ivunjike wapi?
Pande moja imevunjika.
Hakuna kubembeleza wewe,
Si wembe ni ule ule.
Hapana Collo, Collo
One side is now
tutakuja hapa, hakuna cha wembe kuvunjika.
hapana.
pande hiyo wembe pande moja ishavunjika.
Ivunjike ende wapi?
Yes.
Collo, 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 cheki.
Mbona ikuvunjika wewe ulivyofanya makosa? Mbona muangalie hilo lakini?
Collo.
Sasa wewe nikuulize, you cannot compare the pain in wacha nikupe vitu mbili. Hauwezi piga mtoto makofi na upige mtu mkubwa makofi, you expect them to react the same way.
Wewe ulikula nyama kwa nyama, yeye amekula kwa macho. Unamaanisha nini?
Sawa. Endelea kum nini?
Nini tunaambizana ukweli, tunaongea kama wanaume. Wewe ndio unaishi naye, tuambizana ukweli.
Endelea. Endelea. Endelea.
Collo, Collo, Collo.
Tunaambizana ukweli Collo, bila kupita pembeni. Tuambizana ukweli. Sisi ni wanaume, tuongee.
Makosa imefanyika sawa?
Endelea.
Makosa imefanyika.
Endelea. Endelea. Endelea kufanya hiyo maneno yako.
Collo, sikia.
Makosa imefanyika,
Endelea
Collo,
umeshaelewa.
kumsifu kabisa.
Collo, makosa
I know you
Endelea kumsifu.
imefanyika sawa?
understand what I mean.
Collo.
He has Kumbuka na mtoto pia anaumia
Endelea kumsifu. You cannot understand.
Hamsifu.
kiasi gani mtoto wake kesho na kesho kutwa.
You cannot understand.
I understand.
Collo, cheki. Collo.
You cannot understand, bwana.
I understand.
How can a married woman do such a thing? Sasa wewe unataka nielewe nini hapo? What is that to understand?
Wewe mbona uleta mwanamke ndani ukijua wewe ni married man?
Ah, achana mimi.
Mbona ulikuwa unaelewa? Wewe ulikuwa ni married man.
Collo.
Unamchukua mwanamke wako unampeleka Shakahola, unaleta mwanamke ndani ya nyumba yako ndani ya mwezi mzima ukikula nyama kwa nyama.
Collo.
Lazima tuelewane kwenye hili bwana. Lazima tuele. Ulikula nyama kwa nyama, yeye amekula kwa video. What? Lazima maumivu ambayo amepitia ukila nyama kwa nyama ndo hayo pia ambayo tena yeye amekuvumilia, hakuwahi kuja kufungua chai. Wewe ndio umekuja kuongea na amekuheshimu, amekufuata chini ya maji kukuongelesha kama mwanaume wake. Nimekosea mpenzi wangu, maibujubuju ni moja mbili tatu, akakupa ukweli. Tena yeye anaumia zaidi kuliko wewe, kwa sababu ni mama amebeba mimba miezi 9, ameenda leba, amezaa kwa machungu, anaamini kwamba mtoto wake atakuwa mkubwa na ataona hizo video.
Oscar, hawezi elewa. Hauwezi elewa. At this juncture, hauwezi elewa.
Naelewa, naelewa, naelewa,
In fact, what happened last year, you have no idea what it was. Kwa hivyo nyamaza. Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
naelewa. Na ndio maana kwenye makosa yote,
What is working the way you are running your house?
mwanamke huyu alikuwepo kukusapoti wewe.
I cannot run my house the way you are running your house. That will never happen in the history of marriage.
Nani ahami? Unamaanisha kukurani kivipi?
I cannot run this house the way you are running your own. Kwani nini unaniambia?
But lazima ushauriwe,
So the way you are living with your wife, you want me to stay in there. Unataka nifanye nini?
Tunakupatia ukweli. Tunaongea kama wanaume hapa, hatupigizani kelele, hatutukanani.
Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua. A mistake happened.
Utajua kwa sababu maumivu ambayo unaonyesha kwa internet
Hey, umekuwa bwana bwana party serious.
we Elopad abirianyi abirianyi kuonyesha kichwa kwa ukuta hapo, usilete mambo mengi,
Collo, Collo, Collo. Collo.
Wewe huwezi elewa kitu nasema.
lazima tuelewane hapa.
Collo, cheki. Collo.
Abirianyi eh.
Collo.
Yes, it's watchdog.
First of all, makosa imefanyika. Sawa bro? But usilet hiyo ego lazima, hiyo pain lazima bro. Nimepitia ndio maana naelewa kitu yenye unapitia. But I will ask you this. Hiyo pain pia isikufanye uruin what you've been building. You've built this thing for long. Wewe ndio unajua effort yenye umeput in. Unaelewa bro?
Mr. Advice.
Wewe ndio unajua effort umeweka ndani.
That's advice bwana.
So usijikasirishe to an extent yenye kwanza udem ni mtu wa maana sana. Of course angekwambia hiyo kitu ama unge find out, niko sure ungekuwa unaumwa saa hii. Angecheza tu chini, maybe a find way ya kuzima huyo msee, aungekuwa hapo unateta. But that lady loves you to the extent that has let you know that. So umejam, yes, ni poa kujam bro, it's understandable. Na ni poa sana hivyo una jam. But do not let it destroy you, destroy the person whom you've been together for the longest without even our knowledge. Alafu ni kuadvise tu, vitu vizuri ficha bro. Vitu vizuri ficha, wacha kuziweka huko kwa mitandao please.
You are making sense.
Yeah.
Juu hawa watu ni maswara, sasa wanajua mpaka jina yake. Na unaona hapa comment section kuna kamtu kanaandika anataka kuona kibwenye yake.
No, kujua jina yake is not a big deal. They are happy with what
Umesikia? Angalia tu comment section. Ati ningependa nione hiyo yake. So mimi nakwambia hivi, ficha vitu vizuri. Mimi niko na bibi wawili, sikudanganyi. I have two wives. Na concubines wamejaa DM.
Heri wewe. Heri wewe.
Na bado ananiita narcissist. So mimi nakwambia hivi, please do not waste that.
Manze ukilose mtu mwenye umebuild na yeye, unaanza ka zero. Don't start zero. Makosa imefanyika, yes imefanyika.
Wacha nikuambie truth, watchdog. A man dies after 7 good days.
Yes.
Starting from scratch is nothing other than learning from your mistakes. Number two, kitu nataka Bosskhan ajue, wewe naona uko sawa kidogo and maybe conversation. Kitu nataka Bosskhan ajue. One thing tu, mimi sikatai hata anything here. The issue is whatever is at stake is makosa ilifanywa, we accept. She accept, you accept. But bringing in nonsensical history ati wembe ni ule ule, that is where things go loose. Because hamwezi guys, Bosskhan, wacha nikwambie.
Ni kwa hiyo ya wembe ni ule ule, hiyo kitu Kolo Collins, Collins
Wacha nikuambie Bosskhan, wacha nikwambie, wacha nikwambie, haya, wacha nikwambie, wacha ni Omera Link T, nyamaza nikiongea.
Omera Kolo, sikiliza, nisikilize.
Bosskhan, wacha nikuambie. There is a lady married in this.
Kukuambia wembe ni ule ule ni pale ambapo kunaruka unaruka ukweli, lakini sasa hivi tuko kwenye the same page. Lazima tukukumbushe kwamba pia ulipitia maumivu na Liza alipitia maumivu. Sasa hivi tuko kwenye the same page. Wembe ni ule ule, alishapita, makosa ilifanyika basi.
Okay, sikatai kitu nakuambia Bosskhan ni, okay Bosskhan, hold on one second niongee. Bosskhan, kuna msichana married kwa comment section, maybe to a poor man. This lady, maybe the man is cheating, the same poor man is cheating. Okay? This lady will one day, now nikataze, will one day try to cheat. Huyu jamaa mpate amvunje mikono na mshingo.
Si atilisi Kolo, nilichokipenda tu mbali tu nakwambia uzuri tuko kwenye, nakwambia sasa hivi tuko kwenye the same page. Hii kukuambia neno narudia tena kuambia wembe ni ule ule, isikukasirishe, ni kukumbusha kwamba maumivu ambayo unapitia sasa hivi kuna mwenzako pia aliwahi kuyapitia the same kipindi hicho, yani makosa yamefanyika upande wako, upande wake na kila mahali, na maisha mengine yaendelee. Na kitu kingine ambacho cha kukumbusha kwamba huyo mwanamke mmetoka mbali sana. Hawa binadamu ambao mnaona hapa wengi wanatamani muachane, kila mtu aende kivyake vyake.
Yeah, that is why I'm not caring about what they are saying.
Umenielewa?
Obvious.
Ndio maana kwambia vitu vidogo visikutrigger. Unajua kuna kitu, kuna kauli ambayo umezungumza na kudai kwamba eti baada ya haya yote utakaa na yeye mambo yatakuwa mazuri, lakini utakuja kuchukua maamuzi baadaye. So ndo nikajiuliza ni maamuzi gani ya baadaye tena umeshamfanya mambo mazuri? Ina maana una plan ya kuja kumwacha tena baadaye akapambane kivyake vyake, au plan ilikuwa ni nini? Yani sikuelewa hiyo kauli. Chukua mic.
Umejua sikio la kufa lisikii dawa.
Ndo naona unakaribia kufa.
So,
Pole.
Bosskhan sikatai. Lakini ile kitu iko hapa ni you are not understanding what I'm going through. Umejua kuna kitu wewe huelewi. That you are trying to compare how she felt last year with how I'm feeling, and then you make a very nonsensical statement. Wembe ni ule ule.
Exactly.
Miura. Wiura, wira.
Wembe Wiriaka.
Anyway, truth watchdog, Bosskhan cannot understand. Okay? So for those who are telling you,
Tumeshaelewana vizuri na TWD amesema tuko kwa the same page. Uzuri wewe ndo unaishi mwa hiyo nyumba na wewe na mke wako, hakuna wa kuwapanga, nyinyi ndio wa kujipanga nyinyi wenyewe kwa wenyewe, but as long as mambo yalifanyika kwa internet ndio maana tumeyaingilia kati. Mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi, kwa namna hii chai ilivyonifikia nikaifuatilia kiundani zaidi, nasema na wasapoti nyinyi wawili, but upande zaidi niko upande wa Lizi, kwa sababu usioneshane maumivu kwamba umeumia zaidi kuliko mama mtoto. Haya, mashangazi ya wanapiga simu. Mashangazi, hii biashara iwahusu, mwache kumpigia Kolo. Ni, unaona anaongea na simu na mashangazi kutoka majuu. Si nilikuambia
Bosi unakuwaga serious kweli? I'm trying to be serious here.
lazima kwenye userious iliyo kwenye kucheka humo, lakini lazima umpe mtu ukweli.
Ah.
Sasa anaongea na shangazi kwa anamwambia mbona ni hivi ni hivi, wacheze. Amerudi. Haya.
huh? Wanasema nini?
Chukua mic TWD, chukua mic.
So Kolo, cheki. Please.
Shangazi kwa vibaya na yeye.
Nimesikia BK amesema hiyo kitu yenye umesema, tafadhali usijaribu ku start over. Wacha nikwambie. As long as hajadinywa na msee mwingine, okay, imefanyika lakini hajadinywa na msee mwingine. Don't try to start over, bro. Ai, that thing is hectic. Niulize mimi mwenye nimestart over mara nne bana. Brother, sasa inafaa kuwa na drive. Mimi naona tu mkidrive huku nje. Nasema tu haki ya Mungu ningekuwa hapa. Because of starting over again and again and again and again. Please don't start over.
Haijakuwa spoiled mbaya.
Must we start over? Okay, is it a must a man must start over?
Hey man. Hey, it's just a must.
Nauliza tu.
Utajipata tu kwa hapo in one way or another. Hata mimi nilikuwa najiambia naenda kupractice celibacy. Nyege kanisumbua, nikaingia gym, nikaongeza muscles.
Sio celibacy, of course lazima tudinyane. Sawa, una celibacy what?
Ah, hapana bro, usi start all over. Please don't try. Hata ikipigana ovyo ovyo achana nayo.
So okay, the issue okay, nobody's talking about just starting over na kadhalika.
Siku hizi wasee ni wagonjwa.
Ile issue iko hapa ni and Liza is here following this discussion. Ile kitu iko hapa ni mimi until mniambie makosa ilifanyika that mwenyewe alifanya makosa. That one my conscience or my conscience will be sweet enough. But in as far as you are here, BOSSKHAN, saying sijui wembe ni ule ule. Ai bro. Bro,
Mbona lakini neno la wembe ule ule imekuuma, imekutachi kwenye moyo?
because sahi what she did is pregnant. What I did last year was already delivered. So we cannot compare a pregnancy with a baby walking.
Makofi kwangu tafadhali. Nilikwambia ana mimba ukakataa. Sasa leo umefunguka mwenyewe. Si nilikwambia ana mimba nyingine, jicho langu naambia ana mimba. Twende nalo.
Naona kizuri. Hivi hata amesikia kizuri nimesema.
Lazima nikuambie ukweli. TWD, sikiliza nikuambie kitu. Makosa ilishafanyika kwenye haya mambo. Hata watu wakija 1000 hapa kumshauri Collo, utaelewa tu.
Huyu hata ameelewa kitu nimesema.
Hata watu wajitokeze.
Nimesema huyu hata hajaelewa.
Subiri, hakuna kuchakumia. Nilishasikia. Hakuna cha kusema hapo. Nilishasikia. Kunywa maji, ushikia hasira.
Hajaelewa achana na yeye. Haya, tuendelee.
TWD naongea na wewe sasa. Hata tukiongea kitu gani katika mambo yote kumshauri Collo. Collo ndo mwenye maamuzi ya mwisho ya yeye na Lizzy wataishi vipi. Collo ndo anajua maumivu gani anapitia. Lizzy ndo anajua ni maumivu gani anapitia. Unaona? Mimi kwa upande wangu mimi naamini watu wengi ambao ni mahaters kwa upande wao hawatamani hao wawili waendelee kuishi. But it depend na the way Collo mwenyewe atakavyoonyesha watu mbele, ni kitu gani ataonyesha watu hapa ndio kitaleta maamuzi haya mambo yote ambayo yatajitokeza. So, ona, nilijua tu. Kombolela Wahid. Haya Evans, karibu.
Yes. Hey, Collins mambo.
Evans, unataka kuniadvise?
Kutoka hey, mimi sitaki kukuadvise, mbona ni kuadvise kijana mkubwa?
Oh. Oh.
Ah,
Oh.
Lakini tuko na maswali sisi kama watu wenye tunawaua.
Oh. I thought unataka kuniadvise. Pole pole.
Ah, mimi siwezi kukuadvise.
Ah, niambie sasa.
Ya kwanza, kwa hii hadithi yako kuna mahali kuna dondoo fulani nina swali. Ulituonyesha mtu mwenye ali-DM Liz, right? Kwa TikTok ukaonyesha huyo mtu kwa kuja na namba ya WhatsApp.
Sasa wait, Evans, subiri kidogo.
Yes.
Samahani. Hapa sasa mnaenda kuanza upya. Tuanze kuumiza vichwa.
Hapana, kuna era BOSSKHAN. Unajua nyinyi mna
Wacha ulize maswali, tulia, maybe haelewi. Unajua kuna kuanga na zile slow learners.
Okay, chukua mic. Endelea.
Hey, unajua kuna watu wenye wameingia saa hii, kuna watu wenye walisikia kama mimi akihadithi. Unaona, akihadithia. Collins, kwa hiyo script yako, There is something missing. Unaona? Kwa ule mtu mwenye ali-DM Liz, ali-DM on 23rd June, right? 23rd June last month. Huyu ni bibi mwenye uko naye miaka 7, umekaa naye miaka 7. Huyo mtu amemDM tu that short distance, ukaelezea venye wali DM akatuma namba kwa WhatsApp, ukakuja ukatuonyesha mahali sasa ule mtu anaanza demand. Haukuonyeshana venye ule mtu ali-DM Liz kwa hali ya kumvutia kwa njia ya mapenzi. Unaona venye alistart to an extent yenye amechukua hadi huyu uchi yake akatumia bibi yake, bibi yako akachukua uchi yake kutuma.
Oh, ni uchi unataka?
Hiyo si nimeiongea guys.
Ni uchi unataka ama ni
Hiyo si nimeieleza hiyo.
Si uchi ndio nataka, si uchi ndio nataka, si uchi ndio nataka.
Oh, oh, okay.
Hiyo Evans, utaendelea kumuuliza.
Unaona? Wewe ukakuja ukatuonyesha mahali the guy needed 12,000 and the
Huyu hata hakuona.
Alionyesha.
Evans,
Evans, nafikiri umeingia sasa hivi wewe. Hata mimi kabla ya kuanza
Hakuna.
utakuja siku
hii chai
BK, nimekuwa live ya Collo tangu aanze kulia.
nyingine, utakuja siku nyingine nikuelezee siku nyingine.
nasema hapa kwangu mimi ndo nimefunguka, nimeongea kila kitu.
Nitakuonyesha.
Mbona hujanielewa Evans? Labda umeingia sasa hivi.
Evans, nitakuonyesha next week. Usijali. Next.
Hapa kwangu nimefunguka mpaka walipoanza conversation, kitu gani kilifanyika mpaka wanahamia kwa WhatsApp, nimezungumza. Ni sasa unaturudisha nyuma, tulishavuka huko. Na majirani unasema alionyesha, wewe ndio umechelewa. Swali lako kaputi. Muhati.
BK,
Ndio.
I just want 2 minutes peke yake na ni drop. Number one, chai tutakunywa, hiyo sio mbaya, lakini chai mbili ambazo ninaomba yeyote ambaye ako TikTok asituletee, na akiletewa ajaribu vile ataweza awachane nayo. Chai ya kwanza ni family issues. People are dying outside there kwa sababu ya issues za familia. Hata wewe ukiletewa mambo ambayo iko related na mambo za deep issues za familia, wachana nazo bro. Number two, marital issues kama hii yenye tuna discuss ya Collins. Ukiona toroka, wachana nayo. BK, you see, according to how you are talking, it's like maybe si kwa ubaya, lakini unaongea kama utawahi oa, na kama uliwahi oa umesahau ulioa. You see a lot of things that men and women are going through outside here.
Wewe shuka. Usije kuni disrespect hapa kwangu, sio kwa Lady Jacqueline. Mimi nimeoa tulia Collo, wait, wait.
Ah, hamtaki ukweli.
Haja no, namshusha kwa sababu sipendi mtu ikiwa familia yangu sijaileta kwa mtandao, siwezi kukubali mtu wa aina yoyote kuzungumzia familia yangu. Muhasi, nenda huko kwa Lady Jacqueline ndio ulipozoea. Nimeoa zaidi ya mara tatu na nikiangalia miaka yangu na miaka yako, wewe ni mdogo wangu, nikwambie tu ukweli.
Very nice. Very nice.
Collo, mute kidogo nipate, nataka kumjibu huyo muhasi huyo. Wewe ni mdogo kwangu, sawa? Narudia tena kusema kwamba mwanamke wa aina yoyote katika hii dunia mpaka anafikia kwenye mitihani mbalimbali, kudhalilishwa mbalimbali, the main reason inakuwa kwetu sisi wanaume. Mwanamke wangu hawezi kwenda kucheat nje ikiwa namtimizia haki zake zote. Trust me. Trust me. Nikiwa nampatia kila anachokitaka hawezi kunicheat. Mara nyingi wanawake wanacheat because of sisi wanaume. Collo, mute kidogo nimalize sentence yangu kidogo. Funga mdomo wako hapo hapo, tulia kidogo. Sisi ndo chanzo cha matatizo yote. Kwa mfano, tunaongea kiume. Collo ndo huyu hapo, Lizi ndo ule pale, wametoka mbali. Kitu gani kilim Collo najua atajisikia vibaya, but I'm so sorry Collo. Usizungumze, ngoja tu mdogo mdogo without insult. Ulikuwa kwenye ndoa wewe na Lizi, ndoa yenu, mlikuwa kwenye mapenzi yenu, kwenye ndoa yenu zaidi ya miaka mingi sana, mpaka Mungu amewajalia mmepata watoto. But shaitani aliingilia kati, ukasahau kwamba uko kwenye ndoa, ukaenda kimbikimbi, ukaleta mwanamke ndani ya hiyo nyumba ambayo unaishi. Najua yote ilikuwa ni pesa, mboka. Lakini sasa hivi bora wewe ulikula nyama kwa nyama, ulifanya kuyafanya. Huyu mwanamke hakuwahi kuja kukuvunjia heshima mbele za watu, hakuwahi kuzungumza chochote kibaya kukuhusu wewe. Aliamua kukaa kimya, but hatujui ndani ya moyo wake alikuwa anajisikia vipi. Na siku yako kukamatwa polisi, mtu wa kwanza kusimama na wewe ilikuwa ni huyu mwanamke, left right center, kuja kusimama na wewe. Unaona, hakuangalia ni kitu gani kilisababisha umekuwa polisi, ilikuwa ni maumivu ndani ya moyo wake. Sasa leo shetani amejitokeza, amemrubuni because of money. Na tukizungumzia kwamba biashara ambayo ilikuwepo imeshaondoka na ndio ilikuwa tegemeo lake, hamtaki kuamini kwamba mnaangalia kwamba Collo ndo anaumia zaidi, lakini hamuamini kwamba Lizi pia anaumia zaidi. Kumbuka huyu ni mama mtoto wa Collo, pia amezaa. Hatujui mtoto wa Collo kesho anaweza kuwa rais wa Kenya, anaweza kuwa mbunge au minister, you never know. Unaona? Sasa mama pia anaangalia, anapiga mahesabu, sura yake ataiweka wapi?
Sasa neno la kusema kwamba Collo eti hatumuelewi maumivu ambayo anapitia, tuangalie pia na Lizzy aliwahi kupitia maumivu before na sasa hivi pia anapitia maumivu mengine the same. So kitu kingine ambacho si wanaume hatupendi kukubali ni kitu kimoja, tuna ego na kiburi na kujiona sisi ndo sisi. Collo sasa hivi anaona kwamba eti kitu chochote ambacho kinafanyika ni kwa ajili yake yeye, lakini haoni kwamba Lizzy pia chini ya maji anaumia. Angelikuwa na uwezo wa kufunguka hapa, angefunguka. But ni mwanamke ambaye anajitambua, hawezi kuleta mambo yake ya ndoa hapa kwa mtandao. Na guys, hiyo video, huyo mwanamke si kwamba anajiaibisha kwamba amevua nguo anajitanua miguu, hapana. Amekuwa amesimama, amesimama, hajachukua jiingize mavitu ya ajabu ajabu. Unaelewa jirani? So lazima tukague, tujue mambo yanavyoendelea. So kwenye hili hapa tuseme kwamba makosa yamefanyika between ya Collo na Lizzy pia. Wote wamekosea. Na Collo amekubali, amesema kwamba Lizzy alikosea vibaya mno na yeye pia aliwahi kukosea, lakini lazima maisha yaendelee. Maisha yao lazima yaendelee kwa sababu kuna watu wengi wanatamani kuona hizi saga zinaendelea, wapigane. Mimi kwa upande wangu mpaka sasa sitaki Collo achane na huyo mwanamke kwa sababu nimesikia historia yake na Collo walipotoka ni mbali. Ni mbali. Mambo ya mitandao haya hataki kuja kuingilia hapa tuanze kuachanisha, oh huyu aende huku aende huku yani. Na hii kitu ambacho kinafanyika sasa hivi na advice mbalimbali ambazo zinakuja hapa nyingi zinakuja ni njia ya kumuumiza Collo kichwa, mwisho wa siku aje kuchukua maumivu ambayo hayapo. Kwa mfano huyu Muhasi ambaye amepanda hapa juu, Muhasi umepanda hapa, umeongea kuongea, but badala uongee sense ambayo inaeleweka, unakuja eti Bosskhan kama hujawahi kuoa. Nakwambia mimi ni age go, nimekuzidi umri, na ukitaka kuongea ongea fact, lakini usiataki familia yangu. Ndio maana mashavu imekuvimba kama unapuliza moto. Mimi nahitaji amani kati ya Collo na huyo mwanamke wake, that's it.
Haya, sawa. Wacha nichukue nini hii kitu niongee. Sasa nitasema nini? What do I have to say? Oh yeah. So umejua maneno ya ndoa hata mupige nduru aje ni bibi na bwana ndio watu wa kuamua. Na kama sisi wenyewe tunaweza amua kuend relationship, sasa wewe ni nani uongelelee?
Exactly.
Ha? Kama sisi wawili tunaweza amua sasa situende. Sasa wewe ni nani? Ha? Wewe sasa ni nani? Ha?
Lakini Collins, hata kama maneno yamefanyika, kuteleza si kuanguka. Sawa.
Exactly.
Uko na bahati sana, ningekulima mangumi venye sijui kwa.
Umesikia? Kuteleza sio kuanguka.
Number two. Number two. Guys, umejua hii mambo ni serious kuliko venye tunacheka hapa. The way you need this thing is more, Evans, you know very well the marital statutes. Okay? That one, you have in-laws. So ile kitu inaniwaza na inaniwazua. Guys, wacha hii niwaambie sasa. Maybe open to TikTok. Guys, hata stress itanipiga. Ile siku hawa watu wenye walidemand pesa, nikawaambia mimi I don't negotiate with the terrorists, watapost hizi vitu online. Stress itaanzia hapo day one. Wacha saa hii tunaongelea ya mazingaumbwe. Saa hii ndio tunaongea mazingaumbwe because one, huyu msichana yeye mwenyewe ataficha uso wapi? Nasikia bwana anasema sijui singi bla bla. Kuna zile za kujitakia ni biashara yako. Yake sio biashara. That is what BOSSKHAN was not understanding. Yake sio biashara. Haya. Here we are talking about I have relatives Macholulu. Relatives Chalo. Okay? They are online here. Some of them wananipigia simu kwa hapa. Ile siku wataona uchi ya mwanamke nimekuwa nikisifu na nikilala na yeye na nikimuoa, wataniambia nini ama nitawaambia nini?
Collins, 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 Collins,
Nothing will change, Collins. As long as umeongea leo.
Naomba microphone.
Collins,
Bosi, sasa nimeelewa.
Nimemwaga mwenye Collo maumivu ambayo ungeyapitia.
Nikiongea mnanyamaza tena mnamaliza.
Bosi, unasema ni ukweli, vitu zenye unasema ni ukweli, ilhali wewe ndi unazidhihirisha, wewe sasa ndi unaitangaza watu hadi
Umeongea muda mrefu, unachokisema ni ukweli.
My Evans,
Exactly.
wenye hawakuwa wanaijua.
mimi Evans, acha nikwambie bro. Evans, acha nikwambie.
Nyinyi wote hamjaelewa sana itangaza kitu gani? Si kitu iko
Bosi,
Sana natangaza nini?
iko mimi si ninayo hapa.
naomba mic, naomba mic.
Unatangaza kitu gani? Na ngoja nakupatia mic.
So ile kitu iko hapo brother.
Subiri kidogo Collo. Collo, ngoja nikwambie. Hii kitu haitokuja kukuumiza kwa sababu gani? Hii kitu tayari wewe mwenyewe muhusika umeifungulia chai. Na hapa tunaidiscuss. Tayari kisaikolojia, kiakili na kimawazo ni tayari kwamba uko tayari kupokea chochote kitakachojitokeza. Hata ikianikwa leo Telegram kule, ikiwa mimi tayari niko nayo na niko Zimbabwe, Hata ikipelekwa Telegram, maumivu ambayo ungepitia mwanzoni bila kuaddress hii kitu, ungejinyonga, nakwambia. Lakini kwa sasa kwa umepata muda wa kuzungumza, tumekaa wanaume hapa tunajadili hii kitu, trust me, utaiona na itapita na maisha yataendelea. TWD, chukua mic.
Asante sana. Collo, mwanzo tafadhali nakuomba kama bro. Kwanza wewe ni mtoi kwangu, lakini bado nakuomba. Collo, relatives wasiwahi kuambia kitu. Hata wakakuambia wamepata bibi yako anadinywa kwa lodging, wasiwahi kuambia kitu. The very first people who pray for your downfall is not your neighbors, is not your TikTok followers. Ni hao wajinga you call relatives. Bro, nakuambia ukweli mbele ya Mungu. And they will always come when you are failing. They will never, wakiona success yako wakati unachukua wife wako hapa anajipima nguo, mnauza, mna dance. They will not support you. Nionyeshe mmoja amekununulia nguo na wanajua unauza. They will not. But hiyo uchi, I am sure they are the busiest looking for it. So my relatives wasikushow kitu bro. Afadhali mtu akuje kwa biz aseme ameona wife wako ako uchi. That makes sense. Lakini ati my relatives, brother, ukigonjeka hapo sahii uanze kuhara venye umejam hivyo, sikudanganyi. Hao ndio watakuwa kwanza kusema alifukuza bibi, wacha ateseke, wacha aumie kabisa. They are the ones who are going to say that. So please bro, wacha hao relatives wa jam, wacha wakasirike, venye watakasirika wakasirike. At the end of the day you pay your rent bro. Wewe ndio unajua uko na relatives in-laws. Wewe ndio unajua bibi yako anakaaje. Hivyo venye wanatamani kujua venye anakaa ndio wakuconfront, let them come. And if they confront you, hata usituambie hapa, mwambie uchi ya mke wangu inakuhusu nini wewe anko? Bro, hujamuoa. Ah, relatives wasikuletee kitu bro. Na hiyo isikushtue pia. Another thing, brother please, kuna kitu umesema imenisinya sana. Usiwahi sema ati kitu inafanya ukae na mwanamke wako ni mtoi. Bro, usiwahi sema hiyo kitu. Mtoi anaweza deal.
Haukuelewa.
Ile ni bank.
Haukuelewa.
Bank, wacha nikwambie tofauti ya bank na pesa. Sperm zako una donate kwa ATM ni huyo mwanamke. Usipo take care of the bank, pesa yako imeenda. Mimi nikaulizwa kati ya mtoi wangu na bibi yangu wako in a critical condition. Which one do I save? Of course I will save my wife without thinking. Ndasema acha hii kitu iende, nitamwaga ndani tena, it will come back. So please, the idea of relatives, uchi wako bro, hii ni kaigo tu. Alafu good thing hajadinywa. Na angekuwa amedinywa kaka. Angekuwa amedinywa. Cheki, calm down, cool down, please. This is your wife.
Aha, okay.
This is the best. Thank you. Forgive me kama nimekosea, but hiyo ndio kweli.
Okay, umejua sijai chukua advice lakini naona mko na advice moto moto. So, nini? This issue, okay, psychologically it is still coming back to me and her. Okay? On the issue of a child, listen, hold on.
Logically it will pass.
On the issue of a child in question, let me tell you facts. Guys, mwanamke utamwacha leo, kesho anaenda kuolewa na BOSSKHAN. Mtoto adapting to the next husband or a father or uncles they call them is not easy. So ile nilikuwa nasema worst case scenario ni mtoto tunahurumia. And that is why mimi worst case scenario I'll consider the child because the woman will be married elsewhere the following day. That is so obvious. Wakwenda ataenda tu, lakini mtoto sawa sawa, mtoto before mtu akuja niambie ati yo Collo, unajua mtoto anaumianga, sijui nyoka wawili wakigwaruzana ni nyasi naumia, yeah, something like that. This is the issue. Made a decision yet. And gik matimo atimo ma whether you want it or not, atimogi. Sawa. But ile kitu naomba tu hapa ni kesho kesho tuachane, tuliane, tuachane. Sawa sawa. So ile kitu naomba tu ni mtoto ndio ako kadogo katapata nani? Katapata nani? Huh? So that is what my statement meant. Si kusema ati I'm here with for the sake of child care, no.
It's okay. It can also be at least hizo ni
Leo ni advice ya mwisho na nitanyamaza kabisa. Fanya hivi. Si unajua hiyo umbu yenye ilikuwa inamtumia hizo picha? Cheki, enda gym, kujia mkombero niko na njugu, uingie gym, upige bibi pi pi pi, weka mimba, alafu utumie hiyo umbwa. Itakuwa sawa sana.
Nikwambie tu ukweli Collo. Mimi najua mpaka unaenda kwa DCI Collo.
Mimba
I know that. Ulienda mpaka kwa DCI na hiyo namba inatafutwa, mambo yanaendelea. But
mimba haikulwi. Sawa. Kulea mtoto si rahisi venye wewe unafikiria ati utampost online ati hapa kitu sana.
Mwaga ndani utumie huyo mwanaume. Ah ah. Collo, mwaga ndani utumie huyo mwanaume. Hiyo itakuwa revenge nyingine kali sana. Yeye anaona kwa macho, wewe unakula.
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Ah, hiyo ni kama wanapigania bibi ni ya Collo.
Sasa hizo ni gani tena? You guys, mnaongea vitu gani tena?
Watchdog surely.
Huo ndio ushauri unatoa?
Nyamaza kabisa.
Si mko na
Sawa sawa. Ile kitu mimi najua ni kwamba makosa hufanyika.
Kabisa.
Number two, kufanya makosa sio kumaanisha kiwembe ni ile ile. Number three, ni yule asiyekuwa na maana na kikombe ndio huwa anapasua kikombe. Sawa? Yule asiyekuwa na maana na kikombe ndio huwa anapasua kikombe. Sina la kusema hapa. Na hata mkae hii live 14 hours straight, hakuna advice nitachukua hapa. Okay? Decisions are mine and call it Mondi oko. Decisions are mine. We are take to Salon. Yeah. So hata tuongee mpaka kesho.
Oko.
Tupige tu story.
Kwa wanawake wote katika hii dunia, ni yeye ndio ulichagua. Kwa wanawake wote katika hii dunia, yeye ndio mulipandana mbegu na yeye. Na kwa hayo maisha ni milima, kuna mahali kuna makosa na kuna mahali kosa haifanyikangi kwa ndoa. Mimi mwenyewe sijakaa kwa ndoa, najua.
So Evans anani address. Maana kwa Evans advice. Wacha nisikize. Kwa Evans advice hapa. Nasikia. Okay. Endelea.
Yeah. So wewe vumilia, utulie, kunywa maji, yashafanyika. Mungu ana mipango yake na wewe ukuwe tu na mipango yako kama kawaida. Juu hii kelele
Wewe unafikiria inapangwa virahisi? Unafikiria inapangwa na mdomo?
aki huyu Collins uchukue mupeleke huko River Yala, mufungie huko 2 days yarudi huko. Sasa sisi tutafanya nini?
Unafikiria inapangwa?
Sisi okay.
Unafikiria inapangwa na mdomo?
Sasa sisi TikTokers tutadu. Tumejaribu kukuongelesha, umesema hautaki advice.
No, nani Evans, Collo ameshaelewa.
Tumejaribu
Anajua nini what to do. Hivi vingine anajipiga tu namna gani, ameshaelewa, yeye ni mtu mzima na akili zake timamu.
Okay.
And he know what he gonna do baada ya haya yote yani. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake yani.
Haya. Next advisor.
So advisor, tumeongea kama wanaume na tumekupa ukweli ambao
Ili usijaribu kutishia shemeji yangu, sijui aende.
ngoja tumsikie.
Usijaribu na isikue kwa kinywa chako. Napenda shemeji yangu mbaya sana wewe kijana.
Trailblazer. Trailblazer, unataka kuzungumza? Madada wawili, ngoja ni mute kidogo. Okay. Yeye mumwache hapo. Nafikiri Collo tumezungumza sana. Wewe mwenyewe utachukua maamuzi, lakini tumezungumza kama wanaume bila mambo ya hapa na pale. Uzuri umeelewa, mimi najua umeelewa na utafanya maamuzi yako yani. But mimi nachokuambia cha mwisho, hakuna haja yoyote ya kusababisha unaachana mke wako kutokana na matatizo ambayo yametokea yani. But upunguze pia kiburi. Kiburi haikusaidii kitu, kwa sababu
Wacha nikuambie, nyinyi bila kiburi mungekuwa mmenikanyaga dunia mzima.
sikwambii kwa ubaya.
I know what I'm doing.
Collo, mbona sijaweka picha yako hapa nikaweka mke wako pembeni hapa nikaanza vita, nikaanza labda kumwaga chai na chuki? Trust me.
Ah, wacha nikuambie. Fungua live na chuki.
Nijibu.
Wewe unanijua bwana. Me, I don't give a damn shit about what you say about me. It is what I want to me that matters.
Hapana, hakuendi hivyo. Kiburi haisaidii Collo.
La, maana obvious bila kiburi Kenya huwezi survive, hata hii TikTok huwezi survive.
Sisi sio kweli.
Bila kiburi huwezi survive.
Sometimes kiburi kinakuangusha. Hakuna cha Kenya wala makacheta.
Mimi wacha nikuambie, wacha nikuambie.
Kiburi.
Wacha nikuambie nani BOSSKHAN. Hii TikTok bila kiburi huwezi survive.